I see you, baby.
Yeah, baby. Hiyo inaitwa A-Town moja. Clouds FM ina historia A-Town. Jamani, sisi huwa tunasema kumeanza kuchangamka, si ndio?
Yeah.
Kumeanza kuchangamka. Generation Clouds, Gen C. Unaambiwa
Makofi kilo 25 kwa Jinako.
kuna watu inawezekana wakawa wanajihisi labda Gen C sio wao. Gen C sio miaka.
Yeah.
Gen C sio miaka.
Miaka. And by the way, tusisitize kwamba sio, yani inabidi tuitamke ni Gen C.
Yeah.
Sio Gen Z, ni Generation Clouds.
Generation Clouds. Na yes, na kwenye Generation Clouds kuna miaka tofauti tofauti.
Yani hiyo ndio Gen C. Yeah.
Kuna kada tofauti tofauti. Umeelewa? Na kwa sababu Clouds tunapigwa tafu na watu wa aina tofauti tofauti.
Yeah.
Unajua kwa sababu gani leo mimi nimevaa hivi, Millard?
Yeah.
Mpaka nijisemee mwenyewe.
Makofi kwa Feti tafadhali.
Kuna mtu kule nyuma anaambia nimemkumbusha Papa Mobimba. Haya, sawa.
Papa Mobimba.
Generation Clouds hapa mimi nimewakilisha wote jamani, kiofisi kidogo, kisela kidogo, akina mama kidogo.
Yeah. Of course.
Yaani wote tunaingia mle ndani. Hii ndio maana ya Generation Clouds.
Yeah, zimefunguliwa dunia 25 za kutosha katika miaka yote ya Clouds.
True.
Kila mmoja ana ushuhuda wa namna yake kwa namna gani Clouds imehusika kwenye maisha yake toka mwaka 1999.
True.
Yeah, so wakati Clouds inaanzishwa, wakati my boss, my biggest boss Joseph Kusaga ana struggle nayo, anapambana nayo, mimi ndo nilikuwa niko form 1. Wewe 99 ulikuwa wapi?
I say form 1 bado.
Oh yeah?
Inawezekana ndio ilikuwa hapo kwenye form 1.
Au mimi mkubwa kuliko wewe?
Eh?
Inawezekana mimi mkubwa kuliko wewe.
Tuachie watu wale. Sio mimi kujaji.
Eh bana, licha nikizungumzia ushuhuda wangu mimi binafsi, licha tu ya kupata nafasi Clouds. By the way, Amplifier Clouds FM mwaka huu pia, yani Disemba hii imetimiza miaka 14. Kwa hiyo tunafukuzana. So nikizungumzia ushuhuda wangu mimi kwa ufupi tu, licha ya kupata nafasi kwa miaka yote hiyo 14 kufungulia dunia na Clouds, lakini pia wakati unaanza, kila mmoja ana struggle zake, kila mmoja ana mapito yake ambayo anakutana nayo wakati wa kuanza chochote. So wakati mimi naanza, nilipata wazo la kuwa na media ya digital, yani kuanzisha IOTV. Na nilikwenda kwenye benki kama tatu ama nne kama sikumbuki vizuri, na walikataa kunipa mkopo kwa sababu nilikuwa sina hati ya nyumba, sina kadi ya gari, umeona bana, sina attachment yoyote ambayo inaweza ikafanya benki waniamini. Lakini nilimpata my biggest boss Joseph Kusaga, na nataka niwaambie mkopo wangu wa kwanza toka mimi nazaliwa ulitoka kwa my biggest boss Joseph Kusaga.
Makofi mengi sana kwa Big Joe.
Yeye ndo hakuuliza maswali mawili wala maswali matatu. Aliniambia hamna shida mwanangu, unataka chukua. Akasign, nikachukua mpunga, na ndio huyu ambaye leo nimefunguliwa dunia, nimekuwa Millard Ayo, huyu ambaye mnamfahamu. Kwa hiyo makofi tena tafadhali kwa my biggest boss Joseph Kusaga.
Wewe ilikuwa ni kwenye upande wa mkopo, lakini mlango wa kwanza mimi kuingia Clouds nilienda kumfuata Joseph Kusaga, sidhani kama anakumbuka, 2004 nilimpigia simu akaniambia njoo Leaders, nikamkuta Leaders round table kama hivi, yuko God Kusaga na wengine.
Yeah.
Mimi nimefika pale, ananiuliza unataka nini? Kamwambia mimi nataka kutangaza. Ushawahi kutangaza? Hapana, sijawahi. Kwa hiyo simu moja tu ilipigwa, nikaambiwa niende pale ofisini. The next day nimekwenda, sio kwamba naenda kupewa kazi babla, yaani ilikuwa ninaenda sasa, kuna watu ndio waniangalie kwenye mchakato na mchakato na mchakato kama ninaweza kufanya kazi.
Yeah.
Lakini kwa sababu ukishaingia Clouds, kama unatumia akili huwezi kutoka hivi hivi.
Yeah.
Nilienda kama mtangazaji, lakini kitu ya kwanza kufanya ama kazi ya kwanza kuifanya Clouds ambayo ndio ilinitambulisha mpaka sasa, jina alifutiki, nilifundishwa kuwa DJ.
Yeah.
Na ndipo ambapo DJ Feti ilipoanza kabla ya kuwa mtangazaji.
DJ Feti.
Lakini mpaka leo nipo miaka 18 sasa hivi nakimbizana na 25 ya Clouds.
Makofi kwake tafadhali. Safi.
Tupo na tunaendelea kufanya vizuri. Big Joe, shout out to you. Miaka 25 ya nyuma ina historia kubwa sana, lakini naamini tutajenga historia kubwa nyingine kwa miaka 25 ijayo. Millard, naomba nitambue pia TAF ambayo tunapewa hapa live.
Yes.
Yuko Mheshimiwa David Kihenzile, naibu waziri wa uchukuzi. Asante sana kwa TAF na karibu sana kusherehekea miaka yetu 25. Clouds sio ya kwetu peke yake, Clouds ni ya kila mtu.
Mimi pia naomba nimtambue ama nitambue TAF kutoka kwa Mheshimiwa David Shangazi ambaye yeye ni mbunge wa Mlalo ambaye pia ni katibu wa wabunge wa CCM. Karibu sana kwenye miaka yetu 25, au sio?
Yeah.
Gen Z for life yupo mle ndani.
Yes, Gen Z.
Lakini mwisho naomba pia, ingawa najua wote tuna umuhimu humu ndani, Mheshimiwa Carl Wipfler, yeye ni balozi wa heshima wa Australia nchini Uganda, ambaye pia ni mbia wa Big Joe, ameambatana pia na mkewe Malkia wa Nguvu, tuko naye hapa. Makofi mengi sana kwao.
Yeah, kabla hatujasema kinachofuata, nimetumiwa message na classmate wangu hapa anaitwa Edwin. Anasema wakati Clouds inaanzishwa mwaka 99, tulivyokuwa form 1 kulikuwa hakuna simu, hakuna smartphone. Kulikuwa internet pekee ilikuwa inapatikana kwenye internet cafe. Unaenda unalipia shilingi 500 pale, nusu saa unakaa una browse. Kwa hiyo ananikumbusha jinsi ambavyo mimi nilikuwa nafanya kazi ya kuisikiza Clouds, alafu zile story ambazo zinatolewa redioni na Francisca Masika na Gardner G. Habash na wengine ndio naenda kuzihadithia siku za wiki tukiwa shuleni. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Haya, naomba nisamehe sana, nilisema David Shangazi lakini Rashid Shangazi, nisamehe sana kwa kutamka tofauti. Eh bana, hakuna watu wote hapa ambao tumejumuika bila Big Joe, my friend.
Yes. Yes sir.
We're celebrating Clouds miaka 25, lakini indirectly we're celebrating Big Joe, Joseph Kusaga.
Mwenye maono, mwenye picha kubwa.
Mwenye maono. Shaolin, nimeambiwa niseme hili, sijui linamaanisha nini, lakini nimeambiwa ni Shaolin.
Yeah.
Tunamuomba kwenye stage bana, mkaribishe wewe bana.
Karibu sana biggest boss. Makofi kwake tafadhali, mkurugenzi wa Clouds Media Group Joseph Kusaga.
Big Joe, hongera sana. Hadhira inakutazama hiyo. Pengine ungewasalimia kwanza, hawajasikia sauti yako tangu umefika. Karibu sana.
Nashukuru sana. Kwanza naomba ni mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa yote yanayotokea. Nishukuru familia yangu, mimi na familia mbili, tatu, nne nafikiria. Lakini nianze kumshukuru mke wangu ambaye amesafiri leo kuja kujiunga pamoja na sisi. Joanna, kama upo naomba usimame. Wakati kwanza naomba niweke marekebisho kidogo. Leo ni siku ya kusherehekea birthday ya Clouds FM. Naomba iwe very clear. Clouds Media Group inatimiza miaka 40 mwaka kesho. Nitarudi nyuma kidogo na kuzungumzia kidogo Clouds Media Group kama Clouds Media Group. Lakini Clouds ndio ilikuja kuzaa sasa Clouds Disco, sijui Mamotela Jeep, ma swimming pool, Arusha 77, yote ilitoka kwenye kampuni mama ambayo ni Clouds Media Group. Lakini leo naomba tuwapigie makofi Clouds FM kwa kutimiza miaka 25.
Bosio,
Naam.
lilikuwa ni wazo ambalo liliambukizwa na mtu au tu uliamka ukasema mimi nasikiliza Radio Tanzania sana, kwa nini siku moja na mimi nisiwe na kituo changu cha radio? Au exposure uliokuwa nayo pengine ya kuzunguka duniani. Wazo lilitoka wapi na ugumu ulikuwa wapi katika siku za awali kulitoa wazo kwenda katika uhalisia?
Okay, najibu hilo sasa hivi haraka kidogo, lakini nitarudi nyuma kusema kwamba mwaka huu vile vile mimi nimecelebrate miaka 25 ya ndoa.
Makofi jamani kwake.
Kwa hiyo kwa kifupi ilianza ndoa ndio ikaja Clouds FM. Kwa hiyo vile vile leo naweza nikasema nimshukuru Mungu sana kwa kuua ndege moja, ndege wawili kwa jiwe moja. Ndoa miaka 25 na bado yuko mingine mingi tu, unless yeye aniache, lakini bado na miaka mingine tena mingi tunayokuja mbele.
Narudi kwako Paul.
Naam.
Maisha ni lazima wewe utengeneze vision za kwako wewe unazoziona. Mimi toka nasoma, kama navyosema, kutimiza miaka 40, nazungumzia miaka 40 iliyopita nyuma, inamaanisha nilikuwa na miaka 19. Lakini toka nikiwa mtoto swala la entertainment limekuwa kwenye damu yangu toka wakati huo. Nimshukuru sana mzee wangu mimi, kwa sababu mzee wangu naye alikuwa ni mtu wa rumba, mtu wa rumba kabisa pase. Yani alikuwa anapenda mziki. Kwa hiyo kidogo naweza nasema niliambukizwa kidogo ile damu ya kupenda entertainment. Lakini mimi nilitengeneza vision yangu nikiwa mdogo kabisa kwa kusema kwamba nitakuwa na kikapu kimoja, hicho kikapu kilenge 100% kwenye entertainment, na sikuhama. Nilibaki hapo na kusema kwamba ni lazima katika journey na safari yangu niwe na the best entertainment company ambayo ndio tulianzisha mimi, mke wangu na ndugu yangu Godi, ambayo ilikuwa inaitwa Prime Time Promotions, ambayo ndio ilikuwa kampuni bora na kubwa East Africa nzima, ambayo ndio iliweza kufanya events zote kubwa ambazo mpaka leo katika historia ile haijawahi kuvunjwa. Jay-Z, Busta, Rick Ross, Shaggy, Sean Paul, Wayne Wonder, sijui niambie Hugh Masekela, Miriam Makeba, Kofi. Kwa hiyo nilisema na nikasema kwamba ni lazima kwamba katika kikapu kimoja, mimi nilikuwa naita kikapu, kwamba ni lazima niende huko. Kwa hiyo nikaenda kwenye clubs vile vile, na kama mnavyojua club zote za wakati ule zilikuwa ni club namba 1. Ukianza Tazara, watu ambao walikuwa kwenye umri ule wanakumbuka fika kabisa. Ukienda Kilimanjaro swimming pool ilikuwa ndio kila kitu. Ukienda Arusha ambapo sasa hivi Melia ndio amejenga pale, kwa miaka karibu 20 nzima tulipiga rumba pale. Ukienda Mawingu Club, ukienda Mwanza. Kwa hiyo yote hiyo ilikuwa inatiririka kwenye kikapu ambacho nilikuwa nasema hiki kikapu cha burudani lazima niende nacho. Lakini still tukarudi sasa kwenye music. Kwa hiyo ndio tukafungua, kama unakumbuka, Mawingu Studio. Sijui kama Boni yuko hapa, ni lazima naye nimpe maua yake. Tulivyofungua Mawingu Studio ndio ilikuwa studio ya kwanza East Africa. Wakati ule recording ya kila kitu ilikuwa ina record kwenye track 2, lakini sisi tulianza na tukawa na track 8, the first digital recording studio in Tanzania tulifungua. Lakini bado hamu ya kusema kile kikapu kijae, nikasema hapana. Tukafungua tena modeling agency ya kwanza Tanzania, Faces International, ambayo ndio alikuwepo Ruge na akawepo Amina Mongi. Kwa wale walikuwa partners, ikaendelea na ndio iliwatoa kina Miriam Odemba, ilitoa models wengi sana. Lakini kama mnavyojua mke wangu alikawa na wivu sana, nikaamua sasa niiache hiyo modeling agency, maana kulikuwa kuna watoto wazuri wengi wanakuja, kila akiona hii funga. Kwa hiyo tukaachana na hiyo modeling agency. Lakini baada ya hapo tena tukaona kwamba recording studio ambayo tumeifufua, tumeitengeneza, ilikuwa ina shida sana kuweza kupata airplay ya vijana wetu ambao wamerekodi. Sijui kama Othman yupo atakumbuka walivyorekodi Oya Msela, kuizipeleka kwenye redio zote ikashindikana. Lakini still bado katika vision tulisema kwamba ni lazima tufungue radio ambayo itaweza kusupport sasa kazi zote ambazo tunafanya. Ndio ikafunguliwa Clouds FM ambayo ndio iliweza kufanya matamasha yote ambayo yamekuwepo. Nafikiria nimeifupisha sana kwa sababu mengi yamesemwa, kila siku yamesemwa kwenye redio. Kwa hiyo nikiendelea kuongea nafikiria nitatumia muda mrefu sana kuongea kwenye hicho kitu.
Katika siku za awali unavyoanzisha kitu kama redio, na kuna redio ambayo pengine ilikuwa imeshakutangulia au walishakutangulia wengine, na wewe ulikuwa bado na umri mdogo sana, ulikuwa unapata picha gani namna ya kupenetrate kwenye soko? Kwa sababu kuna watu wawili wakubwa walikuwa wamekwishakutangulia, ukiachana na redio mama ambayo ni Radio Tanzania.
I think exposure nayo ilinisaidia kwa sababu nishukuru Mungu mimi nilianza kusafiri mapema sana. Kwa hiyo nikawa motivated sana na radio ambazo ziko US, New York, Hot 97, unaona. Kwa hiyo zile radio zilikuwa zina utofauti, lakini wengine walionitangulia mimi, kwanza niwashukuru sana, nimshukuru sana marehemu Mengi ambaye alikuwa idol wangu sana, nimshukuru Mnyala. Unaona wao walianza wao, lakini nafikiria Style ambayo sisi tulikuwa tumeshaipanga ilikuwa ni style tofauti. Kwa hiyo wengine walivyokuja Radio 1 na ITV, ni lazima tuwape maua yao, wamefanya kazi kubwa kubwa sana kufungua njia, lakini sisi tulikuja na style tofauti ambayo ilikuwa inaenda zaidi kwenye infotainment, kwamba ni information and entertainment. Lakini tulichokifanya, tuliangalia soko na kuona kwamba advantage gani sisi tutakuwa nayo kuliko wazee ambao wametangulia. Kama unavyojua Mengi multi-billionaire, Nyala multi-billionaire, sisi watoto wadogo tu ndio tumeanza tunaunga, lakini vision ilikuwa very very clear. Tukiingia tunacheza na DJs kwa sababu tayari ule wigo wa sisi wa clubs, watu wengi walikuwa washatujua kwamba hao watu ni watu wa mangoma tu, unaona. Kwa hiyo tulivyoingia tukaingia na style tofauti, music only. Haikutuchukua muda mrefu, na sisi target ilikuwa wazi kabisa, ndani ya mwezi mmoja ni lazima tuwe tumeshika soko, and we did it. Na katika ujana wetu tulikuwa tunajaribu kufanya sana research ya kuona kwamba je, tukiingia advantage ya kwetu itakuwa nini? Kwa hiyo advantage ya kwetu ilikuwa, kama unakumbuka miaka yote iliyopita 25, magari mengi yalikuwa chini ya 90, magari ya Kijapani yalikuwa chini ya 90. Kwa hiyo siwezi kusema wenzetu labda hawakuiona, lakini sisi tuliona, na katika kupiga tukapiga 88.4 chini ya 90. Kwa hiyo unazungumzia ile hit ya mjini, magari yote station peke yake walikuwa wanasikiliza ilikuwa ni hiyo, unaona.
Yalikuwa anaweza ku access.
Na pili, tulifanya research ya quality ya sound, processors na nini. Kwa hiyo we had the best processors in the market by that time. Kwa hiyo kwetu sisi haikuwa ngumu kwa sababu tayari tulikuwa tumeshagear towards kusema tunaenda kushindana and we have to do it right. Kwa hiyo hicho ndio kilichotusaidia.
Na baada ya miaka 5 ilikuwa inatosha kukupa matumaini kwamba stability tumeipata kama station?
Mimi nafikiria haikuchukua miaka 5 kwa sababu target ya kwangu mimi ilikuwa ni lazima nihakikishe miaka 2 tayari either nimerudisha return of my investment ambayo imefanyika, na lazima niwe namba moja kwa wakati huo, na uhakika wasikilizaji wengi wanajua haikutuchukua zaidi ya miaka 2 sisi kuhit kuwa namba moja. Haikutuchukua muda mrefu kufanya hivyo kwa sababu it was a different style. Tumekuja kwenye style tofauti na tumempa mlaji kitu anachokitaka. Kama ni music, the best music, kama ni shows, the best shows. Kwa hiyo haikuwa ngumu sisi kuchukua spot namba moja, na hiyo ndio ilikuwa msingi mzuri ambao mpaka leo Clouds imeujenga, na niwashukuru sana wafanyakazi wa Clouds kwa sababu mimi naweza nikasema Mwenyezi Mungu ni lazima nimpe sifa zake, ameweza kunitunuku watangazaji kama wewe ambao sio rahisi kuwapata.
Shukran sana, nashukuru sana.
Unaona?
Sawa, sasa kwa jinsi tunavyokwenda, maanake vitu vingi sana vimezungumzwa ndani ya wiki hii hapa ya shamra shamra za miaka 25. Digital na radio na TV wamekuoja maswali mengi sana, lakini hebu tuitazame Clouds kwa miaka 25 mingine. Vision yako ikoje?
Dunia imebadilika sana, hiyo ni lazima tukubali. Sisi tulivyotoka ni old school, unaona, lakini old school ambao vile vile tunajichanganya na Gen Z, sijui mnaita nini ile Gen Z, Generation Clouds. Kwa hiyo mabadiliko hayo yanahitaji na sisi kwenda kwa uharaka na kuangalia dunia inabadilika kwenda wapi. Lakini probably leo waliokuwepo, naomba iwe siri, mkitoka nje msimwambie mwingine, lakini target yetu sisi sasa hivi ni kwenda more na digital side, na kwa kiasi kikubwa tumelobi kama mlivyoona kwa Afrika, tumelobi Kiswahili kiwe ni lugha ambayo itakuwa official kwa Afrika, na African Union wameipitisha. South Africa, nimshukuru sana Mzee Kikwete, aliweza kulobi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ukiangalia hata syllabus za shule za South Africa zimeanza Kiswahili. Kwa hiyo nia ni kuikunguta Afrika kwa kiasi kikubwa sana, na azma hiyo inaanza kufanyika kuanzia mwaka kesho. Mimi nazungumzia 25 plus, Clouds 25 plus. Huku tulipotoka tumetoka, sasa tunakwenda mbele, lakini azma namba moja ni kuhakikisha kwamba tutaruka from Cape Town na kuipiga Afrika nzima kwa Kiswahili.
Safi sana, hongera sana. Kipindi gani ambacho, maana tumeongelea zaidi success, mafanikio, lakini kila jambo ambalo linafanyika katika maisha ya binadamu linakuwa na changamoto nyingi sana. Yaani ile growth process inakuwa na vitu vingi sana. Kipindi gani ambacho kidogo kilikuyumbisha na pengine ukasema da, hapa tutavuka kweli?
Mi labda naweza nikazungumza kitu kimoja ambacho Ni lazima nitoe shukurani za dhati kabisa kabisa kabisa, kwa sababu wakati tunakwenda kwenye interview, mimi nitarudi nitaanza mwanzo. Wakati tunaenda kwenye interview ya sisi kupewa leseni, tulipofika tulikuwa wadogo. Nafikiri wakati ule Ruge naye ametoka shule akaja kutujoin wakati wa madisco. Kwa hiyo tulikuwa mimi na Ruge na mzee Mwimbira, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Kwa hiyo wakati tumeenda kwenye interview, kwanza kwa ule udogo, alafu ukiangalia mzee Mengi Diallo, unanielewa eh? Alafu anakwenda mtoto mdogo, yani hata wale wajumbe ambao walikuwa wako kutufanyia sisi interview, wengine walikuwa wanaendelea na shughuli zao kwa kujua jokers wamekuja kujoke tu. Na hata nakumbuka niliulizwa mimi maana ya mawingu ni nini, nikaambiwa nenda pale Mwenge kaangalia vinyago vinaitwa mawingu. Sasa nilikuwa sijui, kumbe vile vinyago vina maana zake. Lakini siku ya leo naomba mimi ni dedicate siku hii kwa kiasi kikubwa sana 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 kwa mwenyekiti wa bodi. Wakati ule ilikuwa inaitwa tume, wakati sisi wakati wetu ilikuwa na tume ya utangazaji, tume ya nani, unaona hii TCRA. Lakini ni dedicate siku ya leo kwa mzee Mark Bomani, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi alipokuwa. Yule mzee baada ya sisi kufanyiwa interview, kwa sababu mbele kulikuwa kuna panel ilikuwa na watu kama 8 9, na wote ni watu wazima, yani kulikuwa hakuna kijana yoyote pale. Kwa hiyo kujustify kwamba sisi tunaweza na ni watoto wadogo, investment ni kubwa, how can you make it? Yule mzee alisimama akasema kwamba sheria zinasemaje? Si ni Watanzania? Si wamezidi miaka 18 19?
Ndio.
Wapewe nafasi kama Watanzania wengine. Na hicho kitu kama mmeona hata katika mazungumzo yetu ya siku mbili tatu yaliyopita, tumezungumza sana ya kusema kwamba Watanzania sasa 2025 iwe ya Watanzania sisi, kwa sababu yule mzee aliamini na akatupa sisi nafasi, na baada ya kusema yale maneno akamkabidhi Habib Gunze ambaye naye vile vile alikuwa ni mtu ambaye naye ana vision the same kama chairman wake. Kwa hiyo hao watu wawili, Habib Gunze bado yupo na alikuwa awe na sisi, lakini bahati mbaya alikuwa kidogo na matatizo ya afya kidogo, akaomba asitokee. Lakini mimi naomba kama ikiwezekana, kwa sababu bila wao labda leo tusingekuwepo, naomba tupige makofi matatu tu kwa sababu ya hao wazee. Thank you very much. Asanteni sana.
Itakuwa ni swali la mwisho au mawili ya mwisho. Taasisi kama taasisi, Clouds ni taasisi kwa misingi ambayo imewekwa, ni kwamba hata usipokuwepo ukiwa umesafiri, kuna watu wanaendesha pale. Dada yangu Sheba yuko pale na viongozi wengine. Lakini taasisi lazima ijivunie namna ambavyo jamii ina perceive station. Kitu gani ambacho unaweza kuzungumza namna ambavyo pengine Clouds imeweza kujiengage na public au tuseme mass kwa ujumla wake, ambapo tunazungumza mass ni kwamba tunaangalia katika serikali pia, lakini na private sector na watu kwa ujumla wake. Kipi ambacho unaweza kujivunia?
Mi kwanza naomba nimshukuru Mungu. Tanzania ina watu milioni 60, sio? Why me? Kwa nini mimi tu? Umeelewa? Kwa nini Mungu anipe nafasi ya kuweza kwa njia moja au nyingine? Mimi sio owners wa hizo radio wanazosema, si wasa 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 wasa, radio inaitwa wasa wasa nini? Wasafi, sijui Wasafi. Mimi sio owner wake, lakini kwa sababu napenda maendeleo ya vijana na wasupport vijana wengi. Kwa hiyo ukikaa uangalie madhumuni makubwa kabisa ya Clouds miaka yote ni kurudisha sana kwa jamii, na nafikiria mmeona Clouds imefanya mambo mengi sana yanayohusiana na jamii. Imeweza kutoa platform, imeweza kutoa airtime kwa kiasi kikubwa sana ili kuweza kuwanyanyua vijana wa Kitanzania. Lakini sio hilo tu, tumeweza kushiriki kwenye vitu vingi sana, michango ya damu, watoto moyo, mambo ya mashule, vipepeo. Hayo yote yanayofanyika sio kwamba tunapata pesa kwenye ile, hapana, lakini tunaona wazi kabisa platform tunaweza kuwa nazo zinaweza vipi kuwasaidia watu katika jamii. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni azma yetu kwa muda mrefu sana kuona kwamba kila linalowezekana pale tunapoweza ku add value kwenye maisha ya mtu, whether ku add value kwenye maisha ya wafanyakazi wetu, whether ku add value kwa watoto, wakina mama, ni lazima tushiriki kwa kiasi kikubwa. Na ukikaa uangalie CMG kama CMG, Labda niiweke wazi tu kwa sababu yoyote aliyekuwemo humu ndani ana mchango mkubwa sana, ndio maana leo umealikwa. Aidha ni fan wetu au ni mtu ambaye tumefanya biashara pamoja, ndugu zetu, wake zetu, dada zetu, kaka zetu. Kwa hiyo mimi naamini wazi kabisa hii ni familia moja. Kwa hiyo sisi tumeamua kujaribu kwa kiasi kikubwa sana kuhit sehemu nyingi ambazo zitaweza kuwa za manufaa kwa Watanzania. Sasa hivi ninavyozungumza na nyinyi, nafikiria kuna Baby Kabaya yupo ndani na wengine. Radio ya kwanza ya wanawake ambayo itaongozwa na wanawake, nafikiria Mama Joanna Ajmi yupo, wao ndio watakaokuwa wanaongoza hiyo radio, lakini itaundwa na wanawake watupu, board wanawake, CEO mwanamke, watangazaji wanawake, driver mwanamke, mfagiaji mwanamke, wote. Hii yote tumeona wazi kabisa kwamba role ya kina mama ni role kubwa ambayo sisi ni lazima wapewe nafasi ya kutosha kabisa ili kuweza kutusaidia malezi bora ya watoto wetu wa kike na kujaribu kuangalia vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia wanawake. Haimaanishi kwamba wanaume hawataitwa kwenye hiyo redio. Tena wataitwa vizuri tu, kwa nini umeoa wanawake wanne? Hebu tueleze, tubishane. Unaona? Kwa hiyo watakuwa na nafasi hata wanaume kuingia kwenye hiyo redio. Hilo ni la kwanza. Lakini tuliona wazi kabisa kwamba mimi nimesafiri kwa muda mrefu sana na nimekwenda sehemu nyingi sana duniani. Hakuna watu waliokuwa matajiri kama wakulima. Lakini sisi kwetu, mentality ya sisi kwetu bado tunaona mtu ukiitwa mkulima upigane kwa sababu sio kitu ambacho kinatija. Lakini tukaona hapana, ni lazima tuwe na TV. Kwa hiyo tuna launch TV. Musa yuko wapi? Musa upo ndani? Tuna launch TV ya kwanza kabisa ya kilimo. Lakini nia ni kubadilisha mindset ya Watanzania na kutoa nafasi ya Watanzania ili kuweza kubenefit na ardhi ambayo tunayo. Lakini apart from that, tuna gospel, a new station ambayo inaanza nafikiria mwezi wa kwanza, completely a brand new station ambayo itakuwa ina gospel peke yake, na bado kuna vitu vingine vingi vinavyokuja kwa sababu ya maendeleo ya Tanzania.
Tunashukuru sana.
Nisikuchoshe sana. Una lolote kwa sekunde 15 tu kwa Tanzania au sekunde 30?
PJ.
Ya, labda
Ngoja amalize, nimempa sekunde 30 tu.
Okay.
mimi najua nimeiba muda wenu, lakini mimi naomba niwashukuru wote, niwashukuru wa Tanzania, niwashukuru mtu yoyote aliyekuwemo humu ndani kwa njia moja au nyingine ametuchangia sisi kufika tulipokuwa. Tumekuwa namba moja na sasa tunatoa tena nafasi za vijana wengine 10 kwa sababu ya kuja tena ku freshen up Clouds iwe more productive na mambo mengine mengi. Nafikiria utaratibu huo mtaendelea nao nyinyi wenyewe. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Clouds, Mungu mbariki rais wetu aweze kutuongoza vizuri, na Watanzania tubadilishe mindset ili tuweze kwenda mbele.
Kwako Feti na Millard, jamani, makofi kwa Big Joe Joseph Kusaga.
Asanteni.
Asante.